Ndugu zangu wana Dar es Salaam, naomba nichukue fursa hii kuwatakia heri na fanaka Waislamu wote katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ambao kila mmoja anafahamu umuhimu wa mwezi huu. Tunapokwenda kuanza mfungo wetu, tunajua kabisa ya kwamba tunapaswa kutenda matendo mema, kufanya toba na kuendelea kuwajali na kuwahudumia watu wa mahitaji mbalimbali. Niwaombe sana tuutumie mwezi huu kutusogeza karibu zaidi na Mungu wetu na kuyafanya yale mema ambayo tumeagizwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kazi na utukufu wake. Lakini jambo la pili, nichukue fursa hii kuwaomba ndugu zangu ambao si Waislamu, wa imani tofauti na wale ambao hawana imani, kama ilivyo ada na desturi yetu ya kuendelea kuheshimu na kuthamini misingi na imani ya ndugu zetu Waislamu, tuendelee kufanya hivyo kwa kuwapa ushirikiano na tuhakikisha kwamba kwa mwezi huu wa Ramadhani si tu kwamba tunaunga mkono katika mwezi mtukufu, bali na sisi tunafanya matendo mema ya kuhakikisha tunajumuika pamoja nao kwa matendo yetu. Tuendelee kuwapa ushirikiano, tuendelee kuwapa sapoti ili wakamilishe mwezi huu kwa matumaini makubwa na kumtukuza Mungu kupitia mtume wetu Muhammad. Lakini zaidi ya yote ni waombe wafanya biashara. Mwezi huu sio wa kufanya biashara kwa kupandisha bidhaa, eti kuwakomoa au kuwaumiza ndugu zetu Waislamu. Tufanye biashara yetu inayozingatia taratibu zetu na sheria zetu, na kimsingi tufanye biashara ambayo itawafanya ndugu zetu waendelee kumwamini Mungu na kumtumikia Mungu katika mwezi huu. Ninawaomba sana tujumuike kwa pamoja, tushirikiane wote kwa pamoja, na nawatakia kila la heri katika mwezi mtukufu huu ambao naamini matendo haya tutaendelea kuwa nayo hata kwa miezi mingine ifuatayo.
رمضان رمضان ليتك دوما.